Jana kinara wa muungano wa NASA Raila Amolo Odinga alikonga kiu cha wafuasi wake kwa kuwa miongoni mwa watu waliobuniwa msemo kuwa ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. Aliapa, ama sijui tuseme alijiapisha, utajijazia wewe.
Faithful and bear true allegiance the people and the Republic of Kenya.
Hata hivyo, huenda hali hapa ni baada ya kisa mkasa, maanake waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i anahisi kuwa kwa wao kuendesha kiapo hicho walichokora mzinga wenye bumba la nyuki. Kwa maneno mengine, waligonga gongo, sasa watasikia mlio.
Our law enforcement agencies are working hard on this. We are working on a multi-sectoral basis, and we will bring each one of the individuals involved in legal activities to book. And we will process them through the recognized legal process. That we will arrest them, those we need to arrest, and we will take them before a judge or before a magistrate, and we will both go there for the law to be interpreted for us.
Kulingana na Matiang'i, wananasa watanaswa maadamu walivunja sheria kwa kufanya hafla hiyo.
This was a very well choreographed effort to use the excuse of a possible conflict with law enforcement agents to occasion a massacre of our people and shed the blood of innocent citizens of this country. We took the decision the day before yesterday as government to exercise restraint and to deny those criminals that opportunity by withdrawing law enforcement agents from Uhuru Park.
Jana Raila alijiapisha kama rais wa wananchi katika bustani ya Uhuru ambayo haiko mita nyingi na katikati ya jiji la Nairobi. Sherehe iliyohudhuriwa na umayamaya wa wafuasi wa NASA. Mbunge wa Ruaraka Otieno Kajwang' aliyekuwa katika hafla hiyo akiwa amevalia mavazi ya kisheria, kuna tetesi kuwa tayari amekamatwa. Seneta wa Siaya James Orengo aliyewahi kugombea ugavana wa Nairobi Miguna Miguna na mfanyabiashara Jimmy Wanjigi walikuwa mstari wa mbele, Amolo akiinua Biblia na kujitangaza rais.
Raila Amolo Odinga.
Odinga alisusia marudio ya uchaguzi wa tarehe 26 Oktoba mwaka jana, akisema atashiriki tu baadhi ya maafisa wakuu wa IEBC wakijiuzulu.
I, Uhuru Kenyatta.
Baada ya uchaguzi huo, Uhuru Kenyatta alitangazwa mshindi kwa kura milioni 7.8 kati ya kura milioni 7.6 zilizopigwa. Kilichofuata ni shinikizo kutoka kwa vinara wa NASA wakitaka kikao cha mazungumzo na serikali ya Jubilee, la sivyo wangemwapisha Raila na Kalonzo. Wananasa wanadokeza kuwa walimwapisha Raila kwa misingi ya matokeo yaliyofutiliwa mbali ya tarehe 8 mwezi Agosti mwaka jana. Katika matokeo hayo, IEBC ilimtangaza Kenyatta kuwa rais kwa kupata kura milioni 8 huku Raila akipata kura milioni 6.
This is the document that contains the results of the elections in 2017, in which more than 80% of Kenyans participated.
Raila si kiongozi wa kwanza wa upinzani kujiapisha. Kule Nigeria mwaka 1991, Moshood Abiola alijitangaza rais, akashtakiwa na kufungwa miaka 4. Kule Kongo, Etienne Tshisekedi alijiapisha kama rais mwaka 2011, akapewa kifungo cha nyumbani. Tukija hapa karibu na nyumbani, Kizza Besigye, kiongozi wa upinzani wa Uganda, alijiapisha mwaka 2016 baada ya kushindwa na Yoweri Museveni katika kidumbwedumbwe cha urais.
Wakenya wamechukua hatua.
Victor Wetende, Mwanga wa Ebru.
Utawala ya kiimla na kidikteta.
Naam, hiyo jana mtandao wa Twitter wa kinara wa NASA Raila Odinga ulikuwa unamuita rais wa wananchi, lakini kwa sasa naona umeandikwa "This is the official account of His Excellency Raila Amolo Odinga." Je, mabadiliko haya ni ishara za wananasa kunywea na kupiga hatua za nyuma ama watashikilia msimamo wao licha ya shoka la Matiang'i? Victor Wetende, Mwanga wa Ebru, Nairobi.
And as long as those investigations continue, there are certain actions that are going to remain in place. For example, the media houses will remain switched off until we have completed some of the investigations that we are carrying out. As a result, and because of some of the possible incitement that would be aided by media activities, we took the decision to switch off three media stations. As a result of what happened yesterday, we have commenced a wide-scale investigation targeting individuals and organizations who include but may not be limited to certain media houses.
Having read that provision of the Constitution, I think it is very clear that what the Communications Authority has done by switching off a number of privately owned media houses in this country is regrettable, is annoying, and to say the least, is an act of impunity of the highest order. Even if we were to assume that the group in question was proscribed or has been proscribed, still the media has a responsibility to inform Kenyans of the activities of any grouping in this country, illegal or legal.
Even if it is activities of Al-Shabaab, I have seen media houses even covering Al-Shabaab militia group training wherever they are training in bushes and jumping up and down. And no one has ever victimized the media.
Hatima ya kufunguliwa kwa vyombo vya habari kuu hapa Kenya kwa sasa inasalia mikononi mwa serikali ambayo imesema kwamba itafanya hivyo tu hadi pale uchunguzi utakapoendeshwa na hadi kukamilika. Nikiripotia Mwanga wa Ebru, jina langu ni Jeff Khaemba.
Wadau mbalimbali katika sekta ya bima wamejitokeza ili kushughulikia idadi ndogo ya watu wanaochukua bima hasa miongoni mwa vijana. Baadhi ya mikakati ambayo imewekwa kufikia vijana hasa walio katika vyuo vikuu ni kuwahusisha kwenye mijadala.
We have very many initiatives that we've come up with, and the debate is one of the noble initiatives that we thought it was a low-hanging fruit, that if we had all the university students debating on the noble subject of insurance, then that, by the way, will be able to reach the majority of who now are still uninsured.
Kulingana na mashirika ya bima, vijana wengi katika vyuo vikuu huishi maisha mazuri lakini hawana bima.
More awareness programs, especially in our campuses. I think that's missing. We have a lot of bashes flowing around in our campus and a lot of artists coming around here and there, but we don't see insurance companies coming and telling the youth why they specifically need insurance.
And we know the youth is one of the underinsured and also one of the group population segments who have a very low understanding of what insurance is. So we decided to partner with Kenya National Debates Council to hold a debate for university students across the country on insurance matters.
Kulingana na ripoti iliyotolewa mwaka jana na Umoja wa Kimataifa kuhusu fahirisi ya maendeleo ya binadamu, kiwango cha wasio na kazi nchini ni asilimia 39.1 na wengi wao ni vijana. Swali ni je, hatua hii itasaidia?
It will help in basically creating that awareness. They will understand the subject. And I believe what they are facing now is not permanent. It's very temporary.
The awareness creation is not only on getting them as customers, but it's also getting them to understand that insurance is also a very lucrative career.
Because the youth are the future of tomorrow. If we start with university students, about financial awareness, risk management, we can create a bigger impact.
Aidha, wadau hawa wanadokeza kuwa kuwahamasisha vijana kuhusu maisha yao ni muhimu, kwani wengi wanaamini kwamba bima haiwahusu.
The youth do not understand the importance of insurance in their lives. As a young person like me, I don't see myself dying anytime soon, so something like life insurance does not matter to me.
We all believed wrongly that insurance was for the people who could afford it. But we forgot to bring it to the people, create the awareness, so that when the affordability comes, those people know the right products, The right companies to go for.
Vijana ndio walio na idadi kubwa nchini, huku mashirika kama vile Aki, Swiss Re pamoja na lile shirika la KNDC yakionyesha umuhimu wa kuwafikia vijana hawa ili kukuza kizazi salama. Naam, waandalizi wa hafla hii wanaamini kwamba itaongeza idadi ya watu wanaochukua bima humu nchini, hasa miongoni mwa vijana. Nikiripotia habari za biashara kutoka Chuo Kikuu cha Katoliki, mimi ni Jackson Juma.